Kura iliyoharibika ni kura moja. Waliopata 0 ni watu 21. Tukitaja jina kwa jina tutapoteza muda. Naomba nitaje kwa ujumla. Watu 21 wamefungana, wao wamepata 0. Waliopata kura moja wamefungana, wako watano. Waliopata kura mbili wako watatu. Aliyepata kura 11 ndugu Mwakipesile yuko peke yake, amepata kura 11. Dr. Mabula amepata kura 16, yuko peke yake. Na wa mwisho ni Dr. Tulia Ackson amepata kura 843, na huyu ndio tunamtangaza kwamba anaongoza katika kura zilizopigwa 885, yeye amepata kura 843. Sasa kura 843 nyie mnaweza mkajua ni asilimia ngapi ya kura zote 885? Asilimia 96. Nimeambiwa hapa asilimia 96. Kwa hiyo tumeambiwa hapa kwamba huu ni mchakato wa kura za maoni unavisaidia vikao. Kwa hiyo kuna aliyeongoza ambaye ni Dr. Tulia Ackson, anafuata Dr. Mabula, fuata ndugu Mwakipesile na wengine wamefungana fungana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, hayo ndio matokeo ya kura za maoni ya mkutano wetu mkuu huu wa leo. Asanteni sana. Asanteni sana na washukuru sana kwa namna ambavyo mmehudhuria na kushiriki vizuri katika zoezi zima la kupiga kura za maoni. Baada ya kusema hayo, mimi kama mwenyekiti nirudishe hapa, kuna utaratibu, alafu baadaye nitapewa ridhaa ya kufunga kikao chetu. Asante sana.